Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, siku ambayo ameifanya Bwana aliziumba mbingu na nchi. Ni siku ambayo nahitaji kusema kidogo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu TB Joshua. Leo dunia inataka kuchanganya watu, watumishi wanataka kuchanganya watu. Kazi ya shetani siku zote, shetani ni baba wa uongo na kazi yake ni kudanganya. Na kwa kuwa shetani ni baba wa uongo, anataka kuharibu imani ambayo mtumishi wa Mungu TB Joshua alipanda ndani ya mioyo ya watu, alipanda ndani ya maisha ya watu. Hata hao waliopangwa au waliotengenezwa kwamba uiharibu hiyo imani, hamwezi kuharibu kusudi la Mungu, hamwezi kuiharibu mbegu ambayo ilipandwa. TB Joshua alikuwa ni chombo Mungu alimtumia. Leo unaweza ukauhesabu uovu wa TB Joshua, lakini leo wewe ambaye ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, tukianza leo kuhesabu uovu wa Sauli ambaye ni Paulo, tusiangalie yale mema ambayo aliyatenda. Leo unaangalia upande mmoja tu, lakini Biblia inasema ni nani aweze kutoa kitu chema kutoka kwenye kitu kichafu? Ina maana ni mabaya tu aliyoyatenda, hakuna jema lolote alilolitenda. Kumbuka kwanza, TB Joshua ni mtoto wa muujiza. Mimba yake ilikaa tumboni mwa mama yake miezi 13. Ameanza huduma kwenye shida. Mungu amempa kibali. Mimi sitishwi na watumishi ambao wanasema kwamba TB Joshua alikuwa ni mtumishi wa kuzimu. Wewe ambaye unasema hivyo, wewe una uhakika gani kama wewe ni mtumishi wa Mungu? Na ulikutana na Mungu wapi akakwambia wewe ni mtumishi wangu? Kwa sababu Mungu ni roho, na kwa kuwa Mungu yeye ni roho, anafanya kazi rohoni. Nitasoma kitabu cha Mathayo sura 27, nitaanzia mstari wa 60. Kauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Kwenye pointi yangu, hata siku ya pili ndiyo iliyokuwa baada ya maandalio, wakuu wa makuhani, hawa ni watumishi wa Mungu, wakuu wa makuhani na Wafarisayo wakakusanyika, wakamkusanyikia Pilato. Ana wamekusanyika wao, wakaenda kwa Pilato, wakamkusanyikia tena. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Yesu anaitwa mjanja. Yesu anaitwa tapeli. Yesu anaitwa muongo. Hawa ni watumishi, upande mwingine wa Wafarisayo, upande mwingine makuhani. Wanajiita ni watumishi, wanajiita wamehakikishwa, mbingu zimewahakikisha, na wanajiamini kabisa kwamba wao wapo sahihi. Lakini hapa wanamwendea Pilato, wanataka wapotoshe ukweli. Nasema hivi, huwezi kulizuia kusudi la Mungu duniani. Utatumika tu na shetani, shetani atakutumia, lakini wakati ukifika, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu. Yesu ameondoka duniani, ameshuka kuzimu. Leo Mtumishi wa Mungu TB Joshua ameondoka duniani, unaanza kuibua kwamba TB Joshua alikuwa mbakaji, TB Joshua alikuwa tapeli, TB Joshua alikuwa anawadanganya watu. Mbona wakati yupo hai ukusimama ukasema? Kama wewe kweli unaupenda Ukristo, kama wewe kweli unaipenda Ukristo ufike mbali, Kristo Yesu atukuzwe, aimidiwe, aogopwe, kwa nini kusema kipindi TB Joshua yupo hai? Leo ameondoka katika ulimwengu huu, katika uso wa dunia, unajitokeza unasema kwamba alikuwa tapeli, alikuwa anawapanga watu eti miezi 6 watu wanaandaliwa, miujiza ile ni ya uongo. Fanya wewe ya ukweli sasa. Kristo atahubiriwa kwa wema ama kwa ubaya. Nasema tena, hamuwezi kuzuia kusudi la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi duniani. Kazi ya Mungu lazima itendeke. Kazi ya Mungu lazima idhihirishwe. Kazi ya Mungu lazima ifunuliwe. Mapenzi ya Mungu lazima atimizwe juu yetu hapa duniani kama huko mbinguni. Kama mmepanga kuiua huduma ya TB Joshua, mmechelewa. Nasema tena, mmechelewa. Ile kazi ipo mikononi mwa Mungu mwenyewe. Hata Mungu siku anamuondoa, alijua kabisa, alijua kwamba ataiacha mikononi mwa nani na ni nani ataiendeleza. Mnaposema Mungu ameruhusu, Mungu huyo ndo aliruhusu Ayubu watoto wake 10 wafe, mali zake ziondoke, mwili wake uharibiwe, lakini wakati ulipofika kila kitu chake kilirudi. Mimi leo ninawaita nyie, mnataka kuvunja amani iliyopo. ACHENI KUCHANGANYA WATU, acheni kuwachanganya Wakristo. Wewe unajiona sahihi, anzisha huduma afu tuambie, tutakufuata. Wewe mwenyewe hapo mwenyewe hujui kama wewe ni mtu ama ni pepo. Wewe mwenyewe hapo ulipo hujui kama wewe ni mtu ama ni jini au ni alijununi. Wazazi wako wenyewe huwajui, chimbuko la wazazi wako ulijui. Ni mtu ambaye tumetengenezwa, sijui ni kizazi cha chupa, unapandikizwa tu maroho, unaenda kwenye vyombo vya habari, unakwenda kumchafua mtumishi wa Mungu. Kila neno utalitolea hesabu yake. Na Mungu wa haki nasema akakuharibu kwa jina la Yesu. Akakuharibu. Wewe umepanga kuharibu kazi yake. Yaani shimo unalolichimba, ndugu, chimba saizi yako. Likiwa refu usije ukakosa namna ya kutoka. Na mtego unaotega uangalie sana usije ukakunasa wewe mwenyewe. Kwa sababu hata wewe ambaye unasema leo kwamba wewe ndio ulikuwa unatengeneza, hata wewe mwenyewe ulikuwa unawadanganya watu. Maana yake hata wewe mwenyewe ni muongo. Umedanganya wangapi? Umedanganya wangapi? Leo ameondoka, umekosa ajira, unasema kwamba alikuwa anadanganya watu. Wewe ndio unadanganya watu, wewe ndio unawachanganya watu. Mbona kipindi yupo anakupa chakula, anakupa dola, mbona ulikuwa usemi? Naendelea kusoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 27, nimefika mstari wa 63. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho ukapita ule wa kwanza. Hadi hapo wanasema udanganyifu wa mwisho usije ukapita ule wa kwanza. Manake wao wanaamini kwamba Yesu ambaye ni Bwana kwamba alikuwa anadanganya watu. Nasema hivi, huwezi ukazuia kusudi la Mungu duniani. Mstari wa 65. Pilato akamwambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo. Yaani waende wakalinde. Na mimi nasema hivi, na wewe nenda ukaseme uongo salama kwa kadri uwezavyo, lakini huwezi kuzuia kusudi la Mungu. Mimi sio mshirika wa TB Joshua wala sipo kwenye kanisa lake, Ila mimi ni mtu wa Mungu, ninatetea haki. Kwa sababu kuokoka sio ujinga, kuokoka ni kujua sheria zako za duniani na za mbinguni. Ukweli utabaki kuwa pale pale. Pilato aliwaambia hivi, nendeni mkalinde salama. Na mimi nakwambia nenda ukaseme uongo salama, alafu tuone mwisho wako utakuwa wapi. Kwani leo Kristo Yesu ahubiriwi, aaminiwi, aponyi, aokoi? Hata wewe mwenyewe anakupinga, hata wewe mwenyewe unajipinga. Simama hubiri Injili, acha kuwasema wengine. Unatazama wengine, unahukumu wengine. Wewe una kipimo gani kwamba wewe ndio wa Mungu, kwamba TB Joshua ni wa shetani? Halafu na wewe unasema kwamba TB Joshua eti anateketea na moto. Ulifika kuzimu lini ukaona anateketea na moto? Halafu na wewe unasema kwamba TB Joshua yupo kuzimu. Nenda ukamwangalie kama yupo. Nenda ukamwangalie. Kwa taarifa yako, TB Joshua alipelekwa kwenye chumba cha giza. Au tukutajie mpaka chumba hicho cha kuzimu. Kwa taarifa yako, TB Joshua alipelekwa kwenye chumba cha giza kuzimu. Kuzimu zedi, sehemu ya giza. Leo unasema TB Joshua yupo kuzimu. Tukuuliza kuzimu upande gani? Hujui. Mambo ya rohoni yanatambulikana kwa watu wa rohoni. Ndugu, tulia. Hii ni dunia, uijui. Acha kukurupuka. Acha kukurupuka na kupoteza watu. Soma Biblia, soma neno. Ingia magotini, funga, uliza. Leo TB Joshua yuko wapi? Usitake kusema tu kwamba TB Joshua yupo kuzimu, anateketea na moto. Kwanza uliambiwa moto upo kuzimu. Ile imekuwa jehanamu. Soma maandiko. Soma maandiko. Soma Biblia. TB Joshua ni mtumishi wa Mungu, alizifanya kazi za Mungu, hata kama mwanzo alikosea. Biblia inasema kwamba wewe jizani yao umesimama, shika sana ulichonacho, asije mtu akatoa taji yako. Wewe ujizani yao umesimama wewe. Nasema tena, wewe unayehukumu wengine, nasema tena. Biblia inasema mwenye yake hata akianguka mara saba atainuka tena. Unajuaje TB Joshua alitubu? Unajuaje TB Joshua alitubu? Hata kama ni hao mabinti wameandaliwa kusema kwamba TB Joshua alilala nao. Kwani Daudi hakulala na mke wa Uria Mhiti? Daudi hakumchukua Abigaili mke wa Nabali? Ulibadilisha kusudi la Mungu Kristo asizaliwe kwenye nyumba yake, kiti chake kisiwe imara. Soma Biblia uone. Huwezi ukalibadilisha kusudi la Mungu. Alafu wewe ambao unaangalia tu ubaya, uangalii wema. Wewe kazi yako ni kuchunguza tu ubaya. Wewe naishi wewe ni mtoto, wewe naishi wewe ni mtoto wa shetani wewe. Yesu akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ndio maana mnatafuta kumuua Yesu. Kristo Yesu, mwamba wa wokovu wetu, kisima cha maji ya uzima, shina la Daudi, mkate wa shairi, mana iliyofichwa, mfuko wa manemane, mti wa uzima, njia, kweli na uzima, ufufuo, kweli na uzima. Kristo Yesu, mzaliwa wa kwanza, limbuko la waliolala. Huyo ndiye anayechagua watu. Anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua, nikawaweka muende mkazae matunda na matunda yenu yaweze kukaa. Mlimuondoa TB Joshua, mkazani matunda yake yatatawanyika. Sasa mmeona yamekaa, mnataka kuyatawanya. Nasema hivi, hamwezi kuzuia kusudi la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwenye maisha ya wanadamu. Narudia tena, Pilato akasema, nendeni mkalilinde kaburi salama. Naendelea kusoma. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari.
Nasoma 28, Mathayo 28 mstari kuanzia wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Yaani akalikalia kwa dharau. Aliona nyesi mmeliwekea muhuri, ngoja niwaoneshe kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, na chochote anachokitaka ndicho anachokitenda. Akisema ndio, ni nani atakayezuia? Malaika akashuka akaliviringisha lile jiwe, alafu akalikalia kwa dharau. Mnasemaje? Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akawajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi watoto wa Mungu mliokuwa mnamwamini TB Joshua, imani yenu isitikisike, imani yenu isitetereke. Endeleeni kumwamini Mungu, imani mloachiwa, imani mlokabidhiwa. Yuda anasema katika kitabu cha Yuda, Yuda 1 mstari wa 3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia habari ambayo ni ya kwetu sisi sote, imeona ni walazimu kuwaonya muishindanie imani ambayo amekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ni imani yenu inapimwa. Je, mtaendelea kusimama kokote mlipo kwenye bara lote la Afrika, bara la Ulaya, mabara yote? Endeleeni kusimama na imani hiyo, msiteteleke, msitikisike, msihuzunike. Au nawapiga kelele tu, watanyamaza. Baba yenu alipiga vita vizuri. Haijalishi Mungu aliruhusu katika ulimwengu wa roho, wakati anakwenda kutoa msaada South Africa, wakaiangusha ile ndege katika ulimwengu wa roho, wakamkamata wakamweka katika chumba cha giza. Leo ninakuambia wazi, baba yako yuko kwenye ufalme wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Baba yenu yupo mbinguni. TB Joshua yupo mbinguni. Nina uhakika, na kama ukikataa sawa, kama ukikubali sawa, lakini nahitaji wewe ambaye unamwamini Kristo Yesu, ingia magotini, atakwambia ukweli. Funga, omba, utaujua ukweli. Hii dunia kazi yake ni kubadilisha ukweli. Hii dunia kazi yake inakaa kwa yule muovu. Kristo Yesu akasema, Baba, niombee watu hawa, siombee watoe, bali walinde na yule muovu. Kazi ya muovu ni kuharibu. Mwivi haji ila kuchinja, kuharibu na ila Kristo alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Hiyo ni Yohana sura ya 10. Itakusaidia. Walinzi walikuwa kama wafu. Wewe ambaye umepanga kumharibu TB Joshua kwa neno aliloliacha, na maanisha imani ya Kristo Yesu aliyoipanda ndani ya mioyo ya watu. Ukitaka kuonesha watu nyeupe ili watofautishe, tuoneshe kazi yako uliyoitenda wewe, tuoneshe matunda yako, tuoneshe kanisa lako, afu tuone, maana tutawatambua kwa matunda yenu. TB Joshua kazi yake inaonekana, inaonekana ya kwako, kwa sababu umepata tu sehemu ya kusemea, umepata tu sehemu ya kuzungumzia. Ndio maana chochote tunaweza ukazungumza. Mungu aliziumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndiye Mungu wa Eliya, ni Mungu anayejibu kwa moto.
Na kizazi hiki kilioko akiba kwa ajili ya moto, akuwekee moto na wewe. Akupe moto. Afuo moto utakufanya utatubu. Si umedanganywa? Si umedanganywa kwa hizo dola? Kwa sababu na sehemu ya kusemea kwamba TB Joshua ni mtumishi wa kuzimu, kwa sababu na sehemu ya kusemea na wewe ni mtumishi wa kuzimu, na mimi nasema hivi, na wewe ni mtumishi wa kuzimu. Tasoma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura 20. Kuanzia mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye funguo za kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu. Akamtupa katika kuzimu. Leo nasema TB Joshua yupo kuzimu. Wewe ulienda kuzimu lini? Hem, tuambie, ulikwenda lini? Au ndio makao yenu? Ulimuona yupo huko. Huyo uliyemuona ni kopi ya TB Joshua. TB Joshua original yupo mbinguni. Nasema tena, natangaza mbinguni, duniani na chini ya ardhi, TB Joshua yupo mbinguni. Na kama mnabisha, nendeni mkaangalie sehemu mlipokuwa mmemweka. Malaika wa Bwana aliyeshuka akaliviringisha lile jiwe, akawaviringishe ninyi na watu wenu na maajenti wenu na mawakala wenu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Ngoja hii siku ifike ya Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari kuanzia wa 11. Kisha nikaona kiti cheupe kikubwa. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu za ukimbia uso wake, na mahali pao pa kuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa, ambacho ni kitabu cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Wewe sio Mungu, unaweza kutoa hukumu kwa hukumu wengine. Wewe sio Mungu, kwa nini unahukumu wengine? Wewe sio Mungu, acha kuhukumu. Hii siku tunaisubiria ya Ufunuo 20 mstari wa kuanzia 11 ndio tunaoisubiria. Kila mmoja atatoa hesabu yake. Kila mtu atatoa hesabu yake. So wewe ambao unahukumu wengine, wewe unajihesabia haki, unajiona wewe ni mtu afu wengine ni miti. Maisha yako wenyewe yamekushinda. Nabii akubariki kwao. Paulo mwenyewe alimchinja. Petro mwenyewe alimning'iniza kichwa chini miguu juu. Dunia waga inakubariki ukweli, kwa sababu dunia inakaa kwa ule muovu. Sisi ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, huwa hatuogopi chochote. Moto unakula mbele yetu, nyua miali ya moto anateketeza. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.